Kocha mkuu wa timu ya vikapu ya KPA Anthony Ojuku amezindua rasmi mashindano ya Ojuku Challenge Cup yanayoshirikisha timu nne za wanaume na mbili za wanawake kutoka Mombasa kwenye mashindano yanayoendelea kwenye uga wa mpira wa vikapu wa Makande. Lengo na madhumuni yakiwa kuwaleta pamoja vijana hao na kukuza talanta za Pwani.
Baada ya kukaa muda mwingi kabla ya kucheza mambo na kura elections, so ule muda ambao ulikuwa naona wako idle, nikaona niwakusanye waje wacheze na wajifurahishe. Onelea ni walete karibu na waendelee na mazoezi wakingoja ratiba ya ligi vile itakavyofuata.
Aidha, Ojuku amedokeza kwamba ni fursa ya kipekee kwa wachezaji mbalimbali kuweza kuonyesha umahiri wao mbele ya makocha ambao wanaweza wasajili baadaye.
Kutokana na hino event kama hii ndio tunapata zile vipaji ambavyo tutaendelea navyo kwa zile timu kubwa kubwa kama KPA na nyingine yoyote ile. So kwangu mimi hii ni platform, it's just a stepping stone, wajionyeshe talent zao, wacheze vizuri, kwa sababu wale ambao unaona wanaokuja kuangalia hapa na believe ni macoach na ni mateam manager kutoka timu zingine. So ni jukumu lao ni wajitolee na nafasi yao kujionyesha wapate kuendelea.
Vilevile, mkufunzi huyo ameonyesha kuridhika na viwango vya michezo vilivyodhihirishwa na timu hizo zote zilizoshiriki ikiwemo Baobab, Coastal Kings, Congo Knights, KPA, Mombasa Ladies na vilevile Nairobi Ladies.
So hizi timu zote ambazo zimecheza hapa wachezaji ni wazuri na ni wachezaji ambao kiwango chao cha kucheza kiko pale juu. Watoto wa kike hao Mombasa na Nairobi, ukiangalia wale watu wa Mombasa, ukiangalia watu kutoka Nairobi, I mean there's a lot of talent. So I'm happy for myself. Kitu naweza kusema kuwa nafurahi vile wanavyofanya na kipawa kiko.
Kwa upande wao, wachezaji na mashabiki waliohudhuria wameonekana kupongeza hatua hiyo ya kuandaa mashindano haya, wakitaja kuwa fursa nzuri ya kukuza vipaji.
Napenda venye wasichana wamejitokeza kuembrace basketball, kinda inakaa kitu fiti madem kucheza basketball. I like support men hupata kushinda madem, inakaa kitu fiti.
Leo nilikuwa na support Nairobi Stars Chess. Kama wewe ni stakeholder na unanisikiza, tungependa utusaidie na donation kidogo, ndio hiyo Ojuku Foundation ikuwe bigger and better, as in iendelee kufanyika.
Umuhimu wa hii tournament, tuseme first of thing ni exposure. Maplayer wanakuja wanajiexpose, unaona mnapeana different challenges in terms of skills, yeah, kitu kama hivyo ambao ni muhimu sana kwa sababu tunajua Mombasa ina inspire vijana wengi wako kwenye michezo kama huu.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.